Tunatamba naye na tunavimba naye.
Sasa hebu nataka unielekeze kidogo namna ambavyo ulipokea ile taarifa. Ulijisikiaje? Moyo wako ulikuwaje? Ulihisi ni utani au?
Kamwe ni kipenzi cha wananchi, kipenzi cha wanayanga wote. Kwa hiyo kinapotokea kama sitofahamu kidogo, lazima moyo kidogo kama upoe hivi. Unajua zile. Kwa hiyo mshukuru Mwenyezi Mungu, Kamwe yupo na tunatamba naye na bado tupo kwenye kupigania Yanga yetu, kuipambania klabu yetu. Yaani tunaingiaje tarehe 4 baada ya wale ndugu zetu kufanya usafi tarehe 3, tunaingiaje tarehe 4 kwenye kumsakasaka yule ambaye tunataka kukutana naye. Ushanielewa? Kwa sababu tuna mikakati mikubwa sana na Kamwe, na Kamwe ana mikakati mikubwa sana na Yanga Afrika.
Baada ya Haji Manara kufunguliwa, watu wakaanza kudhani kwamba je, itakuwaje pale Jangwani, Haji Manara atarejea, na sasa wamekuwa wote kwa pamoja. Pengine mlihisi baada ya Ally Kamwe kuongea vile jana, mkahisi moja kwa moja atapewa Haji Manara kitengo?
Hamna hiyo, unajua Haji Manara mwenyewe alishatolea ufafanuzi kwamba yeye hata kama alifungiwa lakini bado alikuwa ni mfanyakazi wa Yanga Afrika. Kwa hiyo ni ngumu sana kuelezea kwamba aje atoke huyu sijui nini, unajua. Unajua bwana, ndio unajua watu wapo ambao wanapenda kwamba fulani asiwe kwenye nafasi, kwa sababu hata sehemu ambayo wewe unaifanya kazi sio kila mtu ambaye anaifurahia, ushanielewa? Ya ndio hivyo, chuki zipo hapa na pale, watu hawapendi kuona kitu fulani anafanya nini nini, unajua. Lakini ndio maana tunarudi pale pale, sisi Kamwe tunaye, Manara tunaye, na tunaendelea kutamba nao. Tunajihakikishia kabisa tunaenda wiki ya mwananchi tukiwa na vibe kubwa na energy kubwa, na energy hii iliyoandikwa huku hii ya mdhamini wetu wa kwetu sisi, tunatamba naye sisi. Na hii jezi imekuja na upepo. Yaani upepo uliokuja na hii jezi kwanza umekuja na upepo wa kombe. Wewe uogopi?
Kombe la kwanza tu South Africa.
Mama Siala. Yaani hii jezi umeona hii jezi? Hii jezi ina siku 3 siku 4 tofauti na ile sanda. Ile sanda ina miaka 7 4 sijui mpaka leo haina kombe.
Sasa wanasema kitenge tunanong'ona kidogo.
Umeona hii jezi? Umeona hii jezi? Hii jezi haijazinduliwa sokoni. Hii jezi haijazinduliwa sokoni, kwenye soko la nyanya. Kwanza picha nanda jezi imezinduliwa na kwanza na Diamond Platnumz, Koma Sava. Koma Sava, nyimbo kubwa ya dunia. Afrika ikajua kwamba Yanga leo wana jambo lao. Wewe umekusanyika tu sokoni, wanauza nyanya, sijui wanauza dagaa. Jamani jezi Kweli, kweli wazindue kabisa jezi za sana nenda kuzindulia sokoni.
yetu mikumi bwana.
Alafu muona tajiri hapo kwa mjanja, yeye hajavaa. Unaona? Tajiri hajavaa jezi. Kwa nini? Yaani leo. Kwa hiyo sisi tumezindua jezi bora sana barani Afrika. Asante sana Sheria Ngoi, asante sana wadhamini wetu GSM, asante sana engineer kwa jinsi namna ambavyo wanaopiga mwingi. Tuna upepo. Kombe lililokuja lile la jana limetoka duniani. Kuna makombe mengine tunategemea yanakuja huko. Mengi sana yatakuja. Shana kwa sababu sisi nyumbani tushamaliza. Yaani hizi hapa nyumbani tushamaliza. Sasa kama timu zinagombana nafasi ya 7 ndugu yangu. Eti tunasema ndugu yangu timu zinagombana nafasi ya 7 kweli?
Timu gani hiyo?
Timu ambazo sisi zilikuwa zinatupatia challenge kidogo msimu uliopita zinagombana nafasi ya 7, ziko level moja na Coast. Level moja na Coast. Coast mchezaji wa kwetu wao wanasema wa kwao. Level moja, na kwa sababu wanacheza kombe la loser. Ina maana kwamba wako level moja. Sisi tushatoka kwa ndugu yangu. Timu ambayo sisi kidogo imetupatia tafu msimu uliopita ni Azam. Azam hata ukiangalia kwenye ligi nimekutana naye mechi mbili, amenifunga moja, nimemfunga moja, nikaenda naye tena mpaka finali ya Azam Federation. Ndio mtu ambaye amenipa challenge na kweli challenge yake imemlipa, yupo klabu bingwa. Yaani yule hata akaanzie kwenye kumi bora, kwenye nini bora atajua yeye, ila anacheza kombe la loser. Kombe ambalo mimi nimecheza finali ndio yuko yeye. Wako level moja hivi na Coast. Level moja. Wewe uogopi, una Dube. Wewe uogopi, una Chama. Wewe uogopi, una Pacome. Wewe uogopi, una Max Nzengeli. Umeona namna ambavyo wanaanzisha mashambulizi Diarra jana? Umeona? Hiyo ndio Yanga, sio watu tu wamecheza na wahudumu wa hoteli, wanakuja na vipindi vitatu wameshinda vigoli viwili, sijui wanakuja. Kweli jamani? Wale walicheza nao juu wahudumu wa hoteli wale.
Wamesema wanasubiri tarehe 8, wanataka kulipa kisasi goli 5 zile 7 za msimu mzima.
Timu gani? Kwa timu gani?
Na vijana nyewe mnasema mna wazee.
Timu gani? Ile timu iliyowapasua goli 5 ipo. Yaani wale waliowapasua goli 5 wapo. Wapo. Chama yule yupo. Shanaelewa? Pacome yupo, Max Nzengeli yupo, Diarra yupo, Aucho yupo. Kwa masiala. Sasa Azizi ndio bala lake, hata usimseme. Balala Azizi msimu huu. Mbalala Azizi msimu huu, msimu huu. Msimu uliopita sasa amechukua kuna nini mfungaji bora. Sasa Balala msimu huu la Aziz Ki. Alo hata tuweze kulielezea.
Akaanza kuwa mchezaji bora mchezo.
Si umeona ndio maana kwambia lile balaa ndo limeanza. Kule kashachukua mchezaji bora, mfungaji bora siku. Yaani mwendo wa kuvizoa tu vikombe. Kombe likija hata la bakuli pap ndani kwa pani. Kombe lote litakapokuja si tap tunalitia huko. Kombe lote litakuja sisi tunalifumbata. Lolote. Lolote hata wao madunduka akaanzisha kombe sisi tunabeba.
Hata kombe lao?
Yaani hata tarehe 8 tukacheze Bunju, sisi tunawapasua pale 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 pale. Na hii tarehe 8 mwezi wa 8 unaikumbuka vizuri. BM3, BM3. Tarehe 8 mwezi wa ngapi? BM3. Dadeki. RIP Magufuli alikuwa jukwani, hatari. Hatari ilipigwa hapa na Mbande. Kamba. Na sasa hivi kule magolikipa sasa hivi wote wanagombana. Ah, utakaa wewe. Utakaa wewe. Mimi nimeumia miezi 6. Ah, mimi nimenenepa sana. Ah, huyu hajawa na uzoefu. Wanagombana magolikipa. Dube, kuna golikipa ambaye hajafungwa na Dube Tanzania hii. Sasa la Kledi kapasuka Mwanza. Shanaelewa? Manula ndio usiseme nje ndani hizi ndio kila siku. Na kule alikuwa anapata pasi mbili tu. Kule Azam kule anapata pasi mbili anawafunga. Huku amekuja kutana na pasi za akina Pacome, anakuja kutana na pasi huku za kina Aziz Ki, anakuja kutana na pasi za kina Chama. Unaelewa? Kwa yule atafunga sola Mazani, atakuja kufunga magoli mpaka watu waseme kinini.
Bwana, kwa hiyo kuhusiana na wasemaji, wewe wenyewe mnatamani waendelee kuwepo wote vile vile Yanga na Ally Kamwe na Haji Manara.
Mimi yoyote anayesupport Yanga naungana naye mkono. Kasoro mzee Magoma tu. Mimi mtu yoyote anayesupport Yanga, yoyote anayejitoa kwa sababu ya Yanga, mimi naungana naye kwa sababu mimi ni mwana Yanga, mimi ni shabiki. Ushaelewa?
Mimi pia mshabiki wa Yanga.
Hana kadi. Magoma hana kadi. Ukishakuwa sehemu ya Yanga, sehemu zile husika kama zile, mimi naungana na wewe, naungana na Kamwe, naungana na Manara, naungana na viongozi wote ambao wanaipigania Yanga Afrika. Mimi naungana nao. Mimi ni shabiki tu. Mimi furaha yangu kuona Yanga anafanya vizuri, kupata matokeo ndani ya dakika 90, nikienda nyumbani mimi nalala, majukumu yangu najua naishi nayo vipi, lakini mimi furaha yangu kuiona Yanga ile inapiga pupa Mudasiga, mara amekuja Kola amepasua 5. Unaelewa? Amekuja huyu tena tumempasua 5. Yaani ndio hivyo, yani kama Bruce Lee tu, ukienda huko unapigwa bubu. Unaona ile? Bubu bubu mapigo ya KT, unajua yale. Kikasabu apigwa konde la nani, unajua hey. Kwa mimi nafurahi kuona Yanga yangu inaendelea kufanya vizuri na kweli namna ambavyo wamesajili Yanga. Unajua Yanga wameboresha, sio kusajili. Kusajili hata wale kwa wamesajili wamelila wameokota okota ndio shida. Yaani wale wameokota tu walikuwa wanapiga simu tu, "Hey, njoo." Asubuhi naenda kumchukua. Oya wewe, hey, njoo kafe nafasi. Asubuhi naenda. Kwa hiyo tofauti na kuboresha, sisi tumeboresha kikosi, tumeleta kosi la kwenda kushindana klabu bingwa.
KM Online TV.